Waswahili wanasema mwili haujengwi kwa matofali. Kauli hii inathibitishwa na kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Saidi Misosi aliyeibuka mshindi baada ya kula kilo 2 za wali, nyama nusu na maji lita 1 kwa dakika 6 huko mkoani Morogoro, huku akiwaacha hoi washiriki wenzake. Na hii ni mara ya 10 tangu kuanzishwa kwake kwa mashindano hayo mkoani hapo.
Hii kushiriki ni mara ya 4. Hii ni kipaji changu anipa Mungu. Nakuwa mazoezi asubuhi, nikiamka asubuhi nakuwa chapati 10, chapati 20. Mwisho wa siku ndio nimekuwa kama leo kama hivi, namshukuru Mungu nimejaliwa nini? Nimefanikiwa, shindano langu nimeshinda, namshukuru Mungu.
Umetumia dakika ngapi kumaliza?
Dakika 6, nimetumia dakika 6.
Shindano jingine likija unaweza ukashiriki tena?
Nipo tayari, hata kesho nipo tayari kushiriki tena. Nipo tayari kushiriki tena, hata kesho nipo tayari kushiriki tena. Nimetembea mikoa 21 yote, nimeshinda yote, sio kufeli, nimeshinda yote. Kwa tonge nyama hii nimeshinda yote, sio kufeli.
Labda kwa mashindano haya ya kula ulishawahi kupata manufaa yote?
Manufaa ninayo, na nyumba nimejenga kule Lukobe, na mke watoto wangu wawili, namshukuru Mungu na mke watoto wangu wawili sababu ya kula hii.
Na umeoa, una mke?
Mke nayo.
Sasa mke wako huwa anakupikia kiasi gani chakula?
Kwangu mimi sina gusagusa, misho zangu napigaga au kwangu mimi nagusagusa, kwangu mimi sina gusagusa tu.
Oh, unakula huku huku unamaliza ukifika nyumbani.
Mimi huko asubuhi kangu chapati zangu 20, mchana chapati zangu 20 basi. Mazoezi mengi kule, kenda kule kwangu kama usiku kwamba mkao nampigia simu mkangu anipekee chakula tu ugali kilo 2 kilo 3 basi. Kenda misho zangu, kija misho zangu stand ya jezi, misho yangu ya jezi, piga misho yangu ya jezi, nikisikia njaa mchana kula chapati zangu 10, mida ikifika na kwa familia yangu basi. Usiku mimi siri, nikienda usiku nagusagusa tu basi na mambo yangu.
Labda mara ya kwanza mke wako anakuona unakula sana, hajakushangaa?
Mnajashangaa kaona kawaida tu.
Shafika si Msaidi. Hii ndio mara yangu ya kwanza kushiriki Tonge Nyama, ndio leo naanza kushiriki shindano hili hapa. Mashindano haya mazuri sana. Sema pale nimeshindwa kidogo, kuna mkono wa mtu si bure. Ndio mpaka nimeshindwa, akanizimia akanife kwa sababu ya kula. Pale kuna mkono wa mtu. Yaani mashindano haya hatari. Ndio siku ya kwanza nashiriki, ndio leo na sijawahi. Na pale kuna mkono wa mtu nilikuwa naweza kumaliza. Kwa sababu mimi peke yangu nakula nusu nzima ya ugali, hata na kuku nusu, ila pale kuna mkono wa mtu, nakwambia ukweli kiongozi wangu. Ila Brother Saidi hatari.
Au sio?
Brother Saidi hatari kwa sababu anakula ndoo mbili peke yake Brother Saidi. Brother Saidi hatari. Yaani hamna mtoto anamweza Saidi kitani msafu nzima hata mino. Saidi kwa kula hatari jamani Saidi. Mimi nimeshindwa, ningekufa leo. Ningedondoka hata ungeniokota.
Kilichopelekea wewe ukashindwa ni nini kumaliza chakula?
Dada, kuna mkono wa mtu si bure pale. Pale kuna mkono wa mtu. Kwa sababu nilikuwa nakula chakula kinanikaa kipiti. Kwa hivyo kauli niona nimeshuka nimeenda kutapika. Nimejua nimetapika hapa, nimetapika mara tatu. Chakula hakipiti kinakaba hapa hakipiti.
Baada ya kula pale kuna kitu gani ulijisikia labda mpaka ukataka ukaanguka chini?
Kizunguzungu. Kizunguzungu bro, nimesikia kizunguzungu hata bado nusu nizimie. Kichwa mpaka sasa hivi kichwa kinaniuma ni, kichwa kinaniuma kizunguzungu. Nilikuwa nazimia hapa.
Na hii tunafanya sasa hivi, hii ni awamu ya 10 tangu tumeanza mwaka jana, na lengo ni kufanya zaidi na kuwafikia watu wengi zaidi. Kupitia Tonge Nyama tunaweza tukainufaisha jamii kwa namna nyingi, achana na mashindano ya kula au achana na tunavyohamasisha lishe. Lakini leo pia mmeona kwamba tumeweza kufanya changizo kuchangia shule ya msingi ya Kionda Magorofani. Kulikuwa na changamoto pale ya vyoo, wanafunzi na walimu, kulikuwa na changamoto. Tumeweza kufanya changizo na vimeweza kupatikana vile ambavyo vinaweza kusaidia kwa kujenga na kufanya ukarabati. Kwa hiyo Tonge Nyama ni zaidi ya kile watu wanachokiona tunachokifanya. Lengo letu si hapa ni kukusanya watu, kuwa karibu na watu, kutengeneza mahusiano nao, kuweza kuwahamasisha watu wapende kufanya kazi, kuwa wazalendo, kupenda vya kwetu, pia kuvitangaza vyakula vyetu na tamaduni zetu, pamoja pia na ni sehemu nzuri ya kukutana na viongozi wetu moja kwa moja. Tunaweza kuongea nao na wao wakatuambia kile tunachotakiwa kuambiwa kwa muda huo.
Ni mimi msimuliaji wako Ivona Sililo. Endelea kutufuatilia na usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya video mpya.